Hello, hongera sana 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 kwa kufikia video namba 5. Katika hii video iliyopita tuliishia tumekamilisha kutengeneza page yetu, lakini hakuna mtu yoyote aliyolike ambao tumemuinvite bado. Sasa tumesema ngoja twende kwanza tukatengeneze online order form yetu, then tutakuja kuiweka kwenye hii business page yetu, then tuweze kuinvite watu wengine waweze kuifahamu. Sasa tutaenda kwenye website moja inaitwa www.wufoo.com, www.wufoo.com. Hii ndio page ambayo itatuwezesha sisi kucreate online order form yetu kwa ajili ya wateja wetu. Hii page inaitwa Wufoo, W U F O O, wufoo.com. Itakapofunguka hii page, moja kwa moja uta click sign up for free. Katika sign up for free uta provide email address yako. Utaandika email address yako, password ambayo unataka uitumie na nickname ya username utakayotaka uwe unaitumia. Hapo unaweza ukaandika jina lolote. Mimi nimeamua kuandika Moshi hii. Then uta create hii button, uta click hii button ya create account. There was a problem in creating account. Okay, hii username ishatumika. Kwa hiyo hapa inatakiwa username nyingine. Okay, nita click hii button ya create account. Then hapo utakuwa umefanikiwa ku create account yako. Kinachofuata wanakwambia hole tabula rasa, you don't have enough forms, let's go make one. Hapo wanakwambia sasa uko go and make a form, kwenda kutengeneza form. Moja kwa moja upande wa kulia hapo utaona kuna button imeandikwa new form. Uta click hii button ya new form. Alafu hapa kuna information ambazo zitakusaidia wewe kuweza kucreate hiyo form yako. Upande wa huku kuna hizi different buttons ambazo kila button inamaanisha tofauti katika form ambayo utakaweza kucreate. Hasa hapa juu mwanzo kabisa upande huu wa kulia itakuwa ni heading ya hiyo form, alafu huku ni vitu ambavyo vitakavyokuwepo kwenye hiyo form. Hasa video ya pili itayofuatia katika hapa tutaendelea katika kucreate hii form. Kwa karibu sana.